Jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, kanisa la EAGT Mlima wa Faraja lililopo Yombo Kisiwani kwa fundi umeme, chini ya Askofu AIDAN MABUGA
Shujaa anamtegemea Bwana katika vita. Shujaa anamtegemea Bwana katika vita. Hata kama na kama ili moja, shujaa haoni kama ni mbali kanisani. Kama ambavyo watu haoni mbali kazini, haoni mbali kanisani. Ataamka saa 9, atapiga mswaki, ataoga, anasema unaenda wapi? Naenda nyumbani mwa Bwana. Manake huyo anapiga mark time, ni shujaa wa Bwana. Oh, haleluya! Wangapi mashujaa hapa wewe?
wanakukaribisha katika ibada hizi za kihistoria za maombezi kila Jumapili kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 jioni, na ibada za asubuhi ni kuanzia saa 12:30 hadi saa 3:30, na kuanzia saa 4 hadi saa 6:30 mchana ni ibada ya pili. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, wakiwemo Neno la Imani na Utukufu Kwaya. Kwa mawasiliano 0713 27 23 68. Njoo wewe uliofungwa vifungo vya shetani, na Bwana Yesu atakufungua. Usikose. Karibu.
Somo letu ni siri ya kuinuliwa na Mungu. Siri ya kuinuliwa na nani? Siri ya kuinuliwa na Mungu. Watu wengi wanatamani kuinuliwa na Mungu bila kujua kwamba ili uweze kuinuliwa na Mungu yako mambo ambayo unapaswa uyafahamu. Yako mambo matatu ambayo nitanena kwa leo, kwa sababu kila jambo lina formula yake. Hata kuinuliwa kuna formula yake. Sasa jambo la kwanza ambalo ni kufanya Mungu aweze kuinua ni kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Tunapokuwa tuna unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu ameahidi kutuinua kabisa. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Leo sifundishi kiburi, nazungumzia sasa ili uweze kuinuliwa na kuinuliwa na Mungu lazima uwe mtu mnyenyekevu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura 5, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa sababu hiyo basi, Petro mtume anaandika waraka kwa watu wote, kwa makanisa. Mtu mnyenyekevu atanyenyekea kwa Mungu, atashuka, atanyenyekea. Unaponyenyekea kwa Mungu, Mungu atakukweza kwa wakati wake. Leo hii kuna watu wanatamani kuinuliwa haraka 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 kuinuliwa, mwisho wa siku wanamkosea Mungu, wanatoka katika misingi, wanatafuta shortcut ya kuinuliwa. Siku zote ukijiinua mwenyewe huwezi kufika mbali, utadondoka tu. Lakini Mungu akikuinua yeye, utabaki kuwa juu. Mungu akikuheshimisha, utabaki kuwa na heshima. Bwana akikupandisha, hakuna wezaye kukushusha katika jina la Yesu. Lakini wanadamu akikupandisha, wewe ukijipandisha hautafika mbali, utaporomoka na kudondoka. Kwa Petro akasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Maana huu mkono wa Mungu ni mkono ulio hodari. Akikupandisha Mungu, hakuna kinyago, hakuna mganga, hakuna binadamu awezaye kukushusha tena. Iwe kwa njia yote hawezi kushusha. Lakini kama ukinyenyekea kwa mkono ulio hodari, Mungu atakukweza. Lakini Mungu anakukweza, Biblia inasema kwa wakati wake. Kwa wakati wake, si wakati unaotaka wewe.
Si wakati watu wanautaka wao. Si wakati ambapo wewe unataka, Mungu atakapotaka sasa kwa kunyenyekea kwako, iko siku Mungu atakuinua tu. Na anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Maanake Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Hata kama unapitia changamoto mbalimbali, zisikufanye ukaacha kunyenyekea. Wewe mtwike fadhaa, mweleze shida zako, mweleze changamoto unazopitia, lakini endelea kunyenyekea, endelea kusubiri. Kitabu cha Mathayo 23:12, Mathayo 23 na ule mstari wa 12, maandiko yanasema, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Ukijiinua wewe utashushwa. Ukijiinua wewe utafanya nini? Utashushwa. Lakini kama Mungu ndiye amekukweza, hakuna wezaye kukushusha. Tusubiri, tunyenyekee kwa Bwana ili Mungu atuinue kwa wakati wake. Unapojishusha Mungu, formula unapojishusha au kunyenyekeza, formula ni kuinuliwa juu. Waliojiinua wao kama wao hawakufika mbali, Bwana aliwaporomosha mwenyewe. Kwa hiyo jishushe kwa Bwana ili Mungu aweze kukuinua katika jina la Yesu aliye hai. Hebu katika kipengele hiki cha kwanza tuangalie sifa za mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu hujishusha bila kuangalia hali yake. Hata kama ni mtu maarufu, hata kama na kipawa fulani ambacho kicho kipawa kinakubalika, mtu mnyenyekevu wakati wote anajiona anahitaji msaada kwa Mungu. Atashuka. Hata kama na pesa zake atashuka. Hata kama na magari atashuka, na makampuni, ana msomi. Huyo mtu mnyenyekevu atakuwa na roho ya kunyenyekevu, atashuka. Kiburi hakitakuwepo kwake. Haleluya. Haleluya. Yaani atamkiri mchungaji wake, hata kama mchungaji wake pengine hana uwezo sana, lakini atamkiri ni baba yake wa kiroho. Atamkiri amemsaidia, atamkiri amemwombea, atamkiri amemwongoza na ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hataonea haya baba yake wa kiroho wala hataonea haya kanisa. Huyu mtu mnyenyekevu, hata kama na vitu kadha wa kadha, na vipawa, na pesa, na elimu, na cheo, yeye wakati wote ataonyesha hali ya kushuka. Wakati wote atahitaji msaada kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Hata kama maeneo fulani fulani amefanikiwa sana, kwa sababu hapa ananyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, hanyenyekei chini ya binadamu. Sema amina. Sema amina. Niliwahi kuona clip moja, dada mmoja alikuwa anapiga deki kanisani. Alafu kijana mmoja akanamwambia, nataka nikupe business card na nini na nini. Akamwambia, oh, hata mimi nayo business card, twende nje nikakupe. Alipotoka nje akashangaa yule binti alikuwa anapiga deki anawasha kwa remote gari lake. Alafu anatoa business card anampa yule kijana. Akasema, ha, hii gari ni ya kwako? Yaani una gari kubwa namna nzuri namna hiyo unapiga deki wewe? Akasema, kwa Yesu nitaendelea kushuka. Haleluya. Haleluya. Hata yule aliyekuwa na kadi, yule kijana akaona aibu, maana gari yake ilionekana ni kimeo kuliko yule binti. Mnyenyekevu atashuka wakati wowote. Mnyenyekevu atatambua kwamba niko chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Atatambua kwamba siku za kawaida natumikia serikali, natumikia Kaisari, lakini siku ya Bwana imenipasa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Imenipasa kuwemo nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Ndio. Atanyenyekea, atasema, ah, huyu ni babangu, hata kama na jicho moja alafu aliwahi kuuliwa na funza. Sasa huyu ni baba. Kwa nini? Ndiye amemzaa babake. Atakiri kwamba anatokea kijiji fulani, hata kama kijiji hicho hakina umeme, hata kama kijiji hicho kina wachawi wengi, lakini atasema, lakini mimi huko ndiko kwetu. Lakini mwenye kiburi atasema, unajua, nimezaliwa pale Mwanza, yani pale Kirumba Kirumba pale. Yani ana ile hali ya kutotaka kuonekana ni mtu wa duni. Lakini mtu mnyenyekevu yeye ameshuka. Wakati wote anajiona hastahili. Yesu Kristo peke yake ndiye anayestahili. Hata kiingia kwenye maombi anajishusha, anaomba katika unyenyekevu.
Kitabu cha Luka sura 18 na ule mstari wa 9 mpaka 14, maandiko yanasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, niwe radhi, mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila jikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Yesu anatoa mfano, anasema kulikuwa na watu wawili waliojikinai. Maanake mwenye kiburi amejikinai. Yaani mwenye kiburi amefanya nini? Amejikinai. Mtu mnyenyekevu anafuata Mungu, afuati kiyoyozi, afuati tairizi. Anafuata Mungu aliye hai, aliyemlinda uhai wake akampa nafasi mpaka hapa alipofikia. Sema amina. Kwa hao watu wawili wakaenda hekaluni kuomba. Sasa walipokwenda hekaluni kuomba, sasa hebu angalia, Farisayo akasimama akiomba akasema hivi, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wale. Yaani anahukumu wengine kama wafai, si kama wale. Mtoza ushuru, Biblia inasema yeye hata kukaribia madhabahuni, akajipiga piga kifua akasema, Mungu, sistahili hata kukaribia kwako, sistahili. Akasema kwa mbali, hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Akajipiga piga kifua akasema, E Mungu, uniwie radhi, maana unisamee, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kusema chochote mbele zako, mimi si lolote kwako, nahitaji unirehemu tu, nahitaji msaada wako. Akajishusha. Huyu aliyejishusha ndiye aliyepata kibali kwa Bwana kuliko yule aliyejikinai. Kwa mnyenyekevu siku zote atapenda kujishusha. Haleluya, haleluya. Mnyenyekevu atapenda kufanya nini? Kujishusha. Hata kama anajua, hajifanyi kama anajua. Hata kama ana pesa, hajifanyi kama ana pesa. Anajiona ni mtu wa kawaida. Anaweza kaongea na watu hawana hela kanisani. Lakini mtu mwenye kiburi, mtu ambaye amejikinai, hata ibada ikiisha anaangaliwa kumsalimia. Mwenye kiburi hata mkewe kama hajaenda shule, ni wimbo wa taifa ni kumponda, hujasoma, kwenu hamjasoma. Kiburi kinainuka. Lakini mnyenyekevu hata kama amesoma anajifanya kama hajasoma. Hata kama ana pesa anajifanya kama hana pesa. Hata kama yuko kiroho anajifanya kama hayuko kiroho. Paulo anasema nalikuwa kama Wayahudi niwapate Wayahudi, nalikuwa kama waliokuwa chini ya sheria ili niwapate walioko chini ya sheria. Katika mambo yote Bwana aliniwezesha. Maana roho ya unyenyekevu anachukulia na watu wote. Haleluya. Leo hii kuna makanisa mengi hawana mafundisho kama haya. Yaani makanisa kuna matabaka. Kuna matabaka wenye nacho na wasio nacho. Kuna matabaka ya wasomi na wasio wasomi. Mbaya zaidi kuna matabaka mpaka ya ukabila. Akimaliza ibada anaenda kutafuta mwenzake waongee lugha ya kwao. Kanisani hapa hasipa kuzungumza viruga. Hapa tunaongea lugha ya taifa inatuweka pamoja wote. Lakini jambo la pili, hutetemeka anaposikia sauti ya Mungu au maagizo ya Mungu. Mtu mnyenyekevu utamuona kama maagizo yametolewa na mchungaji, kama ni neno limehubiriwa, moyo wake unatetemeka. Anatamani kutengeneza na yeye na Mungu. Anatamani apate msaada kutoka kwa Mungu. Yaani ni mtu wa watu, ni mtu anataka kushuka, anatetemeka anapoisikia sauti ya Bwana. Unaweza kuona mahubiri akahubiriwa, Roho wa Mungu akasema na sisi, akasema na watu, lakini kuna watu automatically siku zote hawatetemeki. Nyie wakati mnatengeneza na Mungu mnatubu, wengine wanalia, wanakimbia madhabahuni, wanatubu, wanatengeneza. Yeye siku zote anawacheki tu. Anawaangalia wengine.
Tena naona kama muda anaangalia na saa, naona hii leo bado imekwisha, imechelewa. Ndani yake kuna kiburi. Lakini mtu mnyenyekevu akisikia sauti ya Mungu anatetemeka. Anatetemeka. Anatafuta kutengeneza. Hata Daudi alisema, Bwana, chunguza ndani ya moyo wangu uone kama iko njia ambayo itaweza kuniletea majuto baadaye. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anazungumza na kanisa, anasema na watu, mtu mnyenyekevu wakati wote anatetemeka. Sauti, neno la Mungu linagusa moyo wake. Anatamani kutengeneza, anatamani kutubu. Kitabu cha Isaya 66:1. Isaya 66 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wa Mungu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, maana yake mnyenyekevu, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kwa mtu mnyenyekevu, neno la Mungu likija halioni ni la mchungaji, anahesabu ni neno la Mungu. Anapolisoma, anapojifunza, anapolipokea madhabahuni kama hivi, huyu mtu neno lile atatetemeka. Kama linamuonya kutubu, atatubu. Kama linamuonya kubadilika, atabadilika. Kwa mfano, neno linapokuja nakwambia usiache mkeo, usiache mume, kifo tu kiwatenganishe. Hata kama mmeo amekosea sana, hata kama mkeo amekosea sana, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, utamsamehe mmeo tu, utamsamehe mkeo tu. Lakini mwenye kiburi atasema sawa, hii neno limehubiriwa, lakini siko tayari kumsamehe kwa sababu alinikosea sana, alizaa nje ya ndoa, aliwahi kunipiga mpaka mimba ikatoka, simsamehe. Hayo tu ni ya mchungaji. Jua huyu mtu ni mtu mwenye kiburi. Huyu mtu ni mtu ambaye hana roho ya unyenyekevu. Lakini mtu mnyenyekevu ataachilia kwa kuwa neno limesema aachilie. Atasamehe kwa sababu neno la Mungu limesema asamehe. Kwa hiyo mnyenyekevu wa jinsi hii ambaye anatetemeka, huyo mtu wakati wote Mungu atamuinua katika jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Mungu atamuinua. Mungu atamuinua kwa sababu ameshuka na kunyenyekea. Lakini jambo la tatu, mtu mnyenyekevu hupenda kufundishwa. Hupenda kufundishwa. Yaani wakati wote ana kiu, anatamani kufundishwa. Hata leo ni ibada, utakuta amebeba peni, daftari, anatamani kusikia. Ana kiu ya kusikia neno la Mungu. Ana kiu. Anatamani asikie neno la Mungu nasemaje leo. Mungu anasema nini juu yake leo? Anapenda kufundishwa. Lakini mwenye kiburi ni mtu wa challenge. Sema challenge. Ni mtu ana challenge mahubiri, tena ni mshabiki wa wahubiri na watumishi mbalimbali. Kwa hata kikaa kanisani kama hivi, anakuwa analinganisha hivi, huyu Mabuga anafundisha kama yule nimemsikia kwenye redio? Je, anafundisha kama yule nimeona kwenye TV? Je, anafundisha kama fulani niliwahi kumkuta anahubiri pale Mwanza? Je, anafundisha kama fulani? Kwa mwenye kiburi anakuwa analinganisha mahubiri, mafundisho, analinganisha, halafu anasema huyu hamna kitu, fulani hamna kitu, fulani hamna kitu. Sasa huyu mtu ana kiburi. Neno la Mungu ni lile lile, halibadiliki. Kinachobadilika ni yule anayewasilisha ujumbe. Anaweza kama mwinjilisti au mchungaji, kila mtu na kipawa Mungu alichompa, lakini Biblia ni moja. Lakini mwenye kiburi anaangalia hayo, anaangalia hayo, analinganisha. Lakini mnyenyekevu yeye wakati wote anasema, nena Bwana, mtumwa wako nasikia. Kama ambavyo Eli alimwambia Samueli alipokuwa anamuita Mungu sauti, anamuita haelewi, bado ni mchanga katika utumishi. Ndipo Eli akamwambia, utakaposikia sauti ya Mungu inakuita, zungumza hivi. Alikuwa ni Eli anamwambia Samueli, akamwambia utakaposikia sauti ya Mungu inakuita tena awamu ya tatu, zungumza hivi, nena Bwana, mtumwa wako nasikia. Maana alikuwa anamfundisha kutumika katika unyenyekevu. Kwa siku zote mnyenyekevu ni mtu wa kupenda kujifunza.
Anapenda kujifunza na kujifunza. Hiyo ndio tabia ya mtu mnyenyekevu. Lakini mwenye kiburi anaweza hata sema hakuna kitu. Na huyu naye amesimama. Hiyo ni roho ya kiburi. Lakini mnyenyekevu atashuka, atakuwa na kiu ya kutaka kujifunza. Bwana asifiwe. Lakini namba 5, mnyenyekevu huwatii viongozi wake. Viongozi, wazazi wa kimwili hatuwezi kuwatii kwa kila jambo, kwa sababu wengine wanakuwa hajaokoka. Wanaweza wakakushauri uende kwa mganga amtumie dawa fulani ili upate ujauzito. Kwamba mkwe wangu hujazaa, kuna dawa. Hatuwatii kwa kila jambo, lakini tunapasa kuwapenda na kuwaheshimu na kuwakiri kwamba hawa ni wazazi wetu. Lakini wazazi wa kiroho pia, mtu mnyenyekevu anawatii viongozi wake wa kiroho, kwa sababu Bwana ameweka mbele yake. Namna ambayo Mungu amekufikisha hapa, amekuleta kwa namna ambayo wewe hukujua, lakini Mungu alikusudia uje uwe chini ya viongozi nao waona sasa. Kitabu cha Warumi sura 12. Kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari ule, Warumi 13:12. Warumi 13 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, Warumi 13:12 anasema, Warumi 13, Warumi 13:12. Ni Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo juu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Vivyo hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la nani? Hushindana na agizo la Mungu. Kwa hiyo atawatii viongozi wake, kwa sababu hao wamewekwa na Mungu, ni mamlaka. Mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa mamlaka kwa ajili yako, na mamlaka hii sijapokea kwa mwanadamu, nimepokea kwa Mungu aliye hai. Amen. Unapomtii Mungu mchungaji, unamtii Mungu. Unapomsikiliza mchungaji, unamsikiliza Mungu. Sababu hii mamlaka nilionayo sijapewa na mwanadamu, nimepewa na Mungu. Ndio maana nikisema simama, mnasimama, msimami. Nikisema mkae, mnakaa, mkae. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Halo? Halo? Kuna mamlaka ambayo Mungu amenipa. Ninaweza nikafunga baraka kwako pia nikafungua. Sema amina. Hii mamlaka si ya kibinadamu. Ni mamlaka ambayo Mungu alinipa aliponipa kazi hii. Kwa sababu hiyo, mtu mnyenyekevu ataitii mamlaka husika. Kuna mamlaka ya kiserikali na kuna mamlaka ya kimungu moja kwa moja kwenye utumishi. Siku moja viongozi wa serikali wakasema hivi, nyie viongozi wa dini bwana, mtusaidie kuambia wananchi katika mambo fulani fulani, kwa sababu ninyi wanawasikiliza. Sababu sisi wakati mwingine tunaweka watu ndani, tunapeleka polisi, tunawafunga gerezani, lakini akitoka naiba tena. Lakini ninyi kuna watu walikuwa wezi majambazi, mmewahubiri mkaongea naye mkawahubiri, wameacha wizi. Iko mamlaka kutoka juu inabadilisha watu. Iko mamlaka kutoka juu inabadilisha nini? Watu. Kwa hiyo unapotii viongozi unatii mamlaka ya kimungu. Hata viongozi wa serikali kwenye ngazi za ofisi kwako watii, wale ni viongozi wako, imradi ni katika mfumo ambao uko kiutaratibu. Lakini hapa kanisani pia viongozi wa kiroho, mtu mnyenyekevu atatii viongozi wake. Angalia Waebrania 13:17 kwa habari ya watumishi wa Mungu hao. Nasema watiini wenye kuongoza na kunyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Lakini leo hii watu kutumwa na mchungaji, yani watu wako busy na mambo yao. Wako busy na mambo yao. Hawaoni kama ni sehemu ya unyenyekevu. Hawajui hilo. Wanyenyekevu si kwamba wanainuliwa tu hapa duniani, hata mbinguni wanyenyekevu wanang'aa kuliko maelezo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba 5, mnyenyekevu Hapendi kusifiwa sifiwa ovyo ovyo. Yaani si mtu wa masifa. Mtu mnyenyekevu si mtu wa masifa. Unajua mtu ambaye ana kiburi huwa anapenda sifa. Hata kama kuna kitu ametoa, anatamani mchungaji atangaze kanisani. Yaani atangaze, jamani, jana kuna mtu amekuja ameleta drums. Naomba simame kanisa wote mmuone jamani. Geuka upande huu na upande huu na upande ule. Mmemuona, mpigieni makofi. Sasa pale aliposimama, yani kichwa sasa, yani ya wameniona ni mimi. Kiburi hicho. Acha kiburi hicho kwa jina la Yesu. Anapenda sifa, hata kimsaidia mpendwa mwenzake kanda mbili au kanga au kibanio. Hata kikaa kwenye grupu la kwaya ataambia, unaona kile kibanio nimempa mimi jana. Biblia inasema unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue, na Baba aliye sirini atakujazi. Amen. Amen. Usitafute sifa. Usiwe mtu wa masifa. Usitafute usiwe mtu wa kujiona kwamba bila mimi kwaya haiwezi kwenda, bila mimi mchungaji hawezi kuendelea kokote. Tena ngoja nihame kanisa, halafu baada ya mwezi nitakuja kuchungulia nione kama bado wapo. Tutaendelea kuwepo kama Bwana aishivyo. Tutaendelea kuwepo katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu tumeshuka mbele za Mungu aliye hai. Tena tofauti ya hapo, Mungu anazidi kutuinua na kutuinua kwa sababu tumenyenyekea chini ya mkono wa Bwana aliye na nguvu, ulio hodari. Haleluya. Mnyenyekevu atashuka wakati wote, na hata akifanya jambo lote kwa Bwana anajiona kama haitoshi, atamani kufanya tena tena, hatamani kujitangaza, atamani kufanya tena na tena, kwa sababu ndani ya moyo wake ana moyo wa unyenyekevu. Mwenye roho ya unyenyekevu anajua Mungu ameona na mtumishi wa Mungu amejua ananiombea. Mathayo 5, 5 hadi 6. Mathayo 5, Mathayo 6:5, sio ni Mathayo 5, Mathayo 6:5. Mathayo 6 mstari wa 5. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi, katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Mungu aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atafanya nini? Atakujazi. Unaona? Hata kama unaomba, usitafute kujitangaza. Mwingine hata akifunga na kuomba, amefunga maombi yake binafsi, lakini utashangaa kila anapokwenda, yani leo nimefunga mimi, anapiga miayo kwa wageni. Oh, nimefunga yani da, nimeanza jana. Anaenda tena kwa jirani, kwa wapendwa, yani leo nimefunga. Mkienda kwenye kwaya, usione mazoezi sifanye vizuri, nimefunga. Nimefunga alafu sijajua nitafungulia nini jioni. Yani Mungu afanye njia, anaomba kiaina. Mnyenyekevu hahitaji kujitambulisha. Ingia chumba cha siri, manake wewe iwe siri yako moyoni. Usitangaze tangaze kama umefunga. Na hata ukitoa usitafute kutangazwa. Sema amina. Kuna wewe na kutangazia mchana wa leo. Unapotoa usitafute kujulikana na wanadamu. Tafuta Mungu akujue wewe. Huyo Mungu atakujazia na hazina yako mbinguni utaikuta katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Bila shaka umebarikiwa na kipindi chetu. Hakika yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Karibu EAGT Mlima wa Faraja kwa maombezi na mafundisho ya neno la Mungu. Na kwa mawasiliano waweza piga simu namba 0713 27 23 68. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Barikiwa.